Warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Al-Hidayah, tuko hapa Mkata katika wilaya hii ya Handeni mkoa wa Tanga, na leo hapa kuna tukio kubwa ambalo kwamba lilifanyika la msafara wa naibu mudiri wa TAMTA kupata ajali, lakini tunashukuru alhamdulillah, tunapenda kuwatoa hofu ya kwamba jambo lilikuwa ni kubwa, lakini msafara ule watu hakuna aliyeumia sana, hakuna aliyevunjika, na alhamdu watu wote wako salama. Na hapa naye mmoja katika maustadhi ambao wamepata ajali hiyo, Ustadhi jina vile Ustadh Bakari Alhidri. Labda watu wamepata wasiwasi kubwa huko duniani, maana sio Tanzania tu, duniani wamepata taharuki kubwa. Labda unaweza ukazungumziaje mmoja katika ambao kwamba wahanga wa ajali hii, uweze kuwatoa watu hofu kwamba mnaendeleaje wote, yani kwa ujumla wenu.
Ndio. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Amin.
na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi. Naam.
kwa kupata tukio hili la alfajiri ya leo, tukio ambalo lilikuwa ni baina ya gari kubwa, gari dogo na gari yetu sisi ambao ni ndogo.
Naam. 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 Allah Allah. Naam.
Kwa hiyo ajali ilisababishwa na kuwakwepa wale wenzetu ambao tayari wao tayari walishagongana.
Naam. Mm. Allah Allah. Walishapata ajali. Allah Allah Allah.
Kwa hiyo barabara ni ndogo, sisi tukakwepa, kukwepa pale pale ndio tukapata ajali, lakini kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kutuponesha maumivu tuliyoyapata.
Naam. Naam. Mm. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allah subhanahu. Naam.
Twasema ni moja katika mambo yanayotakiwa kwa mwanadamu kuyapata.
Naam. Naam. Naam.
Ukiyapata wamshukuru Mwenyezi Mungu, ukiyakosa wamshukuru Mwenyezi Mungu.
Allah Allah Allah. Naam.
Kwa hiyo muda huu mimi napata chakula hapa, niwatoe hofu wapenzi wote wa Shamsia, wanafunzi wote wa madrasa ya Shamsia, wakereketwa wote wa Shamsia.
Naam. Naam. Mm. Naam. Tayeb.
Mimi sina mdomo wa kusema sana kwa sababu ni mmoja wa janga hilo, na pia cheo changu ni kidogo.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Ikiwezekana ustadhi, unaweza ukaenda ukafanya interview na Sheikh Ramadhan Mabruki, yeye anaweza
Mm. Naam. Naam. Allah Allah. Naam. Tayeb. Sawa. Zungumza.
akakupa urefu wa hili tukio, kwa sababu yeye alikuwa yuko mbele ya dereva ni yeye, alafu kuna watu wengine wanaofuata, alafu sisi tulikuwa nyuma.
Naam, naam. Naam, naam. Tayeb. Allah. Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo kwa ufupi, tumepata ajali, lakini ajali ambayo isiwatie watu taharuki, watu wasiwe wanatuona mitandaoni huko kwamba Shamsia wamekufa, wako hivi, wako hivi.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mashaallah.
Mwenyezi Mungu ametulinda kwa baraka za Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu, kwani tulikuwa tunatoka katika jambo la kuadhimisha ilmu.
Naam. Allah Allah. Naam. Naam.
Kwa hiyo tunawashukuru ndugu zetu mlioweza kuacha mambo yenu na kuja kutupa pole, taazia.
Naam. Mm. Naam. Amin, amin. Amin, amin.
Kuna kitu chaitwa tahania na taazia.
Naam. Naam, naam.
Taazia ni kitu
Mm.
anachopewa mtu kwa kupatwa na matatizo kama hivi ambavyo tumepata sisi na matatizo.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo ndugu zetu tunawashukuru kuja kutupa taazia na Mwenyezi Mungu atawalipa.
Mm. Mm. Amin.
Nadhani tutaonana kwa muda mwingine kwa ajili ya
Naam. Mm.
mawasiliano.
Asante sana.
Nadhani mzee ameingia, unaweza ukaendelea na mzee.
Asante, asante. Allah, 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 asante. Bila shaka wapenzi watazamaji wa chaneli tukufu ya Al-Hidayah, mmemsikia mmoja katika ambao kwamba ni wahanga wa ajali hii, na bila shaka tutapata mengi, lakini sasa yote yatakayojiri tutawaambia. Kwa maelezo haya yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.